Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nina furaha kwamba umeweza kupata fursa ya kuungana pamoja nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho Roho wa Yesu Kristo amekusudia kusema nasi katika siku ya leo. Nikukumbushe tu kwamba vipindi hivi vya Neema na Kweli vinakuja kila siku muda na wakati kama huu kwa wale ambao wanatusikiliza kwa njia ya redio, na kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia YouTube pamoja na Facebook pamoja na podcast, basi nayo pia mafundisho yanapatikana kila siku. Bado ninatia moyo tu kwa watu kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Nasema asante kwa wale ambao wamesubscribe. Idadi inakwenda vizuri, lakini pia ningependa kasi iongezeke zaidi. Lakini pia nashukuru kwa ajili ya wale ambao wanajiunga na grupu katika Facebook linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Niseme tu jambo moja kwa kifupi kuhusu Facebook kwamba wale wanaokwenda kujiunga katika grupu la linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo katika Facebook, utakapoomba kujiunga kuna swali ambalo unaulizwa. Sasa watu wengi hawajibu lile swali, na unapokuwa haujibu lile swali inakuwa ni vigumu sisi kukupokea. Lazima ujibu swali rafiki. Nikitaka hata kukupokea pasipo wewe kujibu swali, Facebook inanigomea, ndivyo ilivyotengenezwa. Na kwa maana hiyo basi nitakushauri kama ulifanya request ya kujiunga na haujakubaliwa bado, manake una uwezekano mkubwa sana haujajibu swali. Na swali wala sio gumu. Kwa nini unataka kuwa mwanafunzi wa Kristo? Hasa inawezekana una sababu zako mwenyewe, aidha unampenda Yesu Kristo, aidha unataka kujua kweli zaidi, aidha unataka kutembea katika neema yake, aidha unataka kuwa na uhusiano na tujibu. Ukitupa jibu ndio tunaweza kukupokea. Kama haujatujibu maana yake ni kwamba wewe hauko serious, na sisi tunataka watu ambao wako serious. Kwa hiyo fanya hivyo kama haujafanya hivyo. Unasema lakini mimi ni friends katika Facebook. Yeah, amia kwenye group. In fact, nadhani kama utakuwa umeona naanza kuweka post once a week ya naandika makala ya kufundisha vitu vichache vichache. Kwa hiyo kama uko kwenye group utakuwa umemisi. Fanya namna hiyo alafu mambo yatakaa vizuri. Lakini pia kama huna podcast ya kwetu inaitwa Uzima Time Podcast, unaipata katika Google Play Store, unakwenda pale unapakua application ile, alafu basi una uwezo wa kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli mahali popote wakati wowote kwa muda wako mwenyewe. Na ukitaka unaweza ukadownload, na mafundisho yetu MB zake ni ndogo sana, takriban MB 10 tu. Kwa hiyo mafundisho ya wiki nzima ni MB 70. Very easy, very small amount of data, na kwa maana unakuwa una kitu unaweza kurudia kusikiliza tena na tena na tena. Basi kwa wale ambao wanashiriki kusambaza mafundisho ya Neema na Kweli kwa njia ya redio, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, ama kwa njia ya mdomo kuambia watu wengine, tunasema asante sana, mnadhihirisha kwa vitendo kwamba kweli ninyi ni wanafunzi wa Kristo. Kumbuka tu mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Zingatia pia kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, tunataka tukupatie maarifa alionayo Yesu Kristo, ufikiri kama yeye, ili uweze nini? Uweze kufikiri kama yeye, kuzungumza kama yeye na kutenda kama yeye, na kwa sababu hiyo kupata matokeo kama yeye. Sasa zingatia rafiki, mafundisho haya ya Neema na Kweli sio kwa ajili ya wanafunzi wa Musa. Kama wewe ni mwanafunzi wa Musa utapata shida sana. Kwa hiyo nakushauri badala ya kukaa unaugumia na kukosoa, mawili. Aidha kuwa mpole, sikiliza mpaka mwisho, ama amua tu kufunga redio alafu ili usiendelee kukwazika. Maana yake hatuweki mafundisho ya kwa ajili ya kukwaza watu, tunaweka mafundisho ya kwa ajili ya kujenga wengine. Kwa hiyo ukiwa na subira ukasikiliza utaelewa tunatokea wapi. Kwa hiyo sisi tunalenga mtu ambaye amekubali kuwa mwanafunzi wa Kristo. Hatumlengi mtu ambaye ameamua kutia mizizi kwa Musa. Kumbuka Musa amekufa, Yesu Kristo yu hai. Kwa hiyo chagua kwenda na Yesu Kristo. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu. Somo letu linasema kwamba mtu mpya ndani ya Kristo. Mtu mpya ndani ya Kristo. Na somo la mtu mpya ndani ya Kristo ni somo la muhimu kweli kweli. Kama haulijui, kama hauna maarifa, kama hauna ufahamu, in fact kama haujui nini kimetokea baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili, au kama haujui kwamba umekuwa mtu mpya, umekuwa kiumbe kipya baada ya kuzaliwa mara ya pili, utapata taabu kweli kweli. Utapata taabu sana. Taabu kweli kweli.
Na ndio maana Ukristo umekuwa mzigo. Ndio maana Ukristo umekuwa ni mateso kwa especially watu waliokoka. Na wengine wanaishi kama watu wa duniani tu. Why? Kwa nini? Kwa sababu hawajafundishwa na kujitambua kwamba siku walipomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ndio siku ambayo waligeuka na kuwa kiumbe kipya. Walikuwa nini? Kwamba ndio siku ambayo ulikuwa mtu mpya, siku ulipompokea Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema kwamba vua utu wa kale, vaa utu mpya. Vua asili ya kale ya dhambi ya Adamu, vaa asili mpya ya Kristo ambayo ni asili ya haki. Sasa tutaangalia mambo yote haya. Haya mambo ni ya muhimu sana rafiki. Ndio maana nataka kwenda taratibu. Ndio maana watu wengi mnaponisikiliza kwa mara ya kwanza vichwa vinapiga shoti, vichwa vinagongana. Nasema huyu jamaa anazungumza nini, mbona simuelewi? Hunielewi kwa sababu my friend, umefundishwa kwa miaka mingi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo unafikiri kama, sorry, umefundishwa kwa miaka mingi kuwa mwanafunzi wa Musa. Kwa hiyo unafikiri kama Musa. Kwa hiyo kuja kuswitch uanze kufikiri kama Kristo ni ngumu. Unajua ninaangalia kwa wale waliokwenda sekondari, sijui kama siku wamebadilisha mfumo, lakini nakumbuka mimi nimesoma shule ya msingi Monduli huko. Kwa wale wanaojua wilaya ya Monduli ilipo, ndio shule ya msingi niliposomea mimi. Na shule ya msingi tuliposoma masomo yote isipokuwa somo la Kiingereza tulikuwa tunafundishwa kwa Kiswahili. Alafu nakumbuka tulivyokwenda form 1 pia nilienda shule inaitwa Moringe Sokoine, iko pale Monduli. Form 1 na form 2 nilisoma pale. Alafu form 3 na form 4 nikaenda Arusha Meru. Lakini tulivyokwenda form 1 sasa tukaanza kufundishwa masomo yote kwa lugha ya Kiingereza. Unaweza ukaona mtafaruku uliotokea kichwani. Fikiria umefundishwa masomo yote kwa lugha ya Kiswahili kwa miaka 7, alafu unaenda form 1 ghafla mafundisho yote isipokuwa somo la Kiswahili mnafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Na kwa maana hiyo tulichofanya nini? Tukaamua kukariri pasipo kuelewa. Na Wakristo nao shida yao ndio imekuwa hiyo. Kwamba kwa miaka mingi wamefundishwa kuwa wanafunzi wa Musa. Kwa hiyo anapotokea mtu anafundisha mafundisho ya Kristo yanawaletea shida katika kufikiri kwao. In fact mwitikio wao wa kwanza wanaona kwamba huyu ndugu anakosea, ajui anachokizungumza. Lakini kiukweli ni kwamba wao ndo hawajui ambacho wanatakiwa kukijua. Na ndio maana wakusikiliza wanaona kama wewe haujui. Kwa sababu gani? Wamejaa mapokeo ya kutosha. Mwalimu wangu mmoja anasema mapokeo ya kufa shetani. You see? Kwa hiyo wewe nisikilize tu. Mwanzo utakapoanza kunisikiliza utaona mafundisho ni magumu, lakini siku zinavyokwenda ule utando, lile giza linaanza kuondoka katika fikra. Ngoja nikuonyeshe kitu. Twende, najua tuko mstari wetu tunaosimamia na Wakolosai 3:9 hadi 11, lakini twende tuanzie mahali nikuonyeshe nasema nini. Twende kwenye Waefeso mlango wa 4. Waefeso mlango wa 4 tunaanza mstari wa 17. Anasema hivi: basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa wanenendavyo katika ubatili wa nia zao ama fikra zao, ambazo akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa hiyo anasema msienende kama watu ambao hawajazaliwa mara ya pili, msienende kama watu ambao hawajaokoka, ambao fikra zao zimetiwa giza. Anasema mioyo yao imekuwa migumu kwa sababu ya ujinga ulioko ndani mwao, na kwa sababu hiyo wametengwa na uzima wa Mungu. Anasema msienende kama hao watu. Si unapoenda katika Torati, sheria, amri 10, inachofanya inasababisha moyo wako unakuwa mgumu, unasababisha giza linakaa katika akili yako. Kumbuka Musa alileta Torati, sheria, amri 10, lakini Yesu Kristo alileta neema na kweli. Kwa hiyo Torati, sheria, amri 10 inamfaa mtu ambaye bado yuko ndani ya Adamu. Torati, sheria, amri 10 haimfai mtu ambaye yuko ndani ya Kristo. Mtu ambaye yuko ndani ya Kristo ana mafundisho yanamfaa ni ya neema na kweli, ili aweze kuongozwa na Roho wa Yesu Kristo. You see, kwenye neema unapokuwa mtu mpya unaongozwa na Roho Mtakatifu. Unapokuwa katika utu wa kale unaongozwa na Torati, sheria, amri 10. Kwa hiyo Torati, sheria, amri 10 zilizoletwa na Musa ni kwa ajili ya mtu ambaye bado ana asili ya dhambi, asili ya Adamu. Lakini haimfai mtu ambaye ana asili ya haki, asili ya Kristo. Haifai. Sijui kwa nini, nitarudia tena taratibu. Nasema hivi, Torati au lugha nyingine inaitwa sheria ama inaitwa amri 10 iliyoletwa na Musa inamfaa mtu ambaye bado ana asili ya dhambi au asili ya Adamu, mtu wa mwilini, sio mtu wa rohoni. Lakini Torati, sheria, amri 10 haimfai mtu ambaye ana asili ya haki, Mtu ambaye ana asili ya Kristo, mtu ambaye ni wa rohoni. Mtu wa rohoni anafaa kufundishwa mafundisho ya neema na kweli. Na mtu wa rohoni aongozwi na torati, anaongozwa na Roho wa Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Haya ni mambo mawili tofauti kabisa. Na tangu Agano la Kale Mungu alikuwa anamleta Roho Mtakatifu akijaribu kuambia wana wa Israeli, kubalini Roho wangu awaongoze, na watu wakawa wanagoma. Kwa hiyo leo hii Yesu anapokuja, neema na kweli inakuruhusu wewe uweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ili uweze kuongozwa na Roho wa Mungu. Si ndio maana anasema msienende kama watu wa duniani. Hawa watu wa duniani wana asili ya Adamu, wana asili bado ya dhambi, kwa sababu hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo anasema msienende kama watu wa duniani, kama watu wa mataifa ambao fikra zao zimetiwa giza, ambao mioyo yao imekuwa migumu kwa sababu ya ujinga ulioko wapi ndani mwao. Anasemaje mstari unaofuata? Mstari unaofuata anasema bali ninyi sivyo. Anasema, kwa hiyo anasema ninyi mliozaliwa mara ya pili sivyo. Mioyo yenu sio migumu, ndani mwenu hamna ujinga, akili zenu hazijatiwa giza, fikra zenu bado haziko katika ubatili. Anasema bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Kwa hiyo anasema ninyi mliozaliwa mara ya pili, ninyi hamko ndani ya Adamu, ninyi sio wanafunzi wa Musa, ninyi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Ninyi mmefundishwa na Yesu Kristo kwa sababu kweli iko ndani ya Yesu Kristo. Sijui kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Na ndio maana tukirudi kwenye Wakolosai sasa ile 3:9. Wakolosai 3:9, sikia anavyosema. Haleluya. Wakolosai 3:9 hadi 11. Anasema msiambiane uongo. Kwa nini? Kweli iko katika Yesu. Anasema msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa lugha nyingine anasema ninasema tunavyozungumza mtu mpya ndani ya Kristo, maana yake ni kwamba utambulisho wako wewe sasa hivi, wewe ulizaliwa mara ya pili, utambulisho wako kwa lugha ya Kiingereza tunasema your identity, your identity. Utambulisho wako sasa hivi ni Yesu Kristo. Vyovyote Yesu Kristo alivyo ndivyo na wewe ulivyo. Wewe hauko peke yako. Utambulisho wako sio Adamu tena. Adamu alikuwa ni mwenye dhambi, Yesu Kristo alikuwa ni mwenye haki. Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba wewe ni mwenye haki, sio mwenye dhambi. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza na mtu aliyezaliwa mara ya pili ambaye anafanana na Kristo tukaanza kuzungumza naye kana kwamba bado yeye anafanana na Adamu, kana kwamba bado yeye ana asili ya dhambi. Na huu ndio mkanganyiko ulioko ndani ya kanisa, na tunakusudia kupitia vipindi vya neema na kweli kuuondoa mkanganyiko. Sasa mwanzo lazima ikuudhi kidogo. Sasa sikiliza anavyosema. Anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya, yani wa Kristo, unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kwa hiyo anasema ufahamu wako sasa hivi, kwa kuwa umevaa utu mpya, ufahamu wako unatakiwa ufanywe upya, uweze kuwa na ufahamu sawasawa na yeye aliyekuumba. Wewe umeumbwa na nani? Wewe umeumbwa na nani? Twende Waefeso 2. Maana anazungumzia mtu aliyezaliwa mara ya pili. Waefeso 2:10. Waefeso 2:10 anasema hivi, maana tu kazi yake, yani nani? Kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo sasa sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tumeumbwa na Mungu. Na kwa sababu hiyo anasema kwa kuwa umevua utu wa kale Adamu na asili yake ya dhambi na matendo yake ya dhambi, na umevaa utu mpya nani? Kristo na asili yake ya haki. Anasema badilisha ufahamu wako, uwe na ufahamu kama ufahamu alionao Mungu aliyekuumba. Kwa wengine anasema natakiwa uwe na ufahamu kama Mungu ambavyo ana ufahamu. Nini ufahamu wa Mungu juu yako wewe? Mungu anavyokuangalia wewe rafiki uliyezaliwa mara ya pili, anakuona wewe ni mwenye haki, anakuona wewe ni mtakatifu, anakuona wewe hauna mawaa, hauna lawama wala hatia mbele zake. Ndivyo ambavyo Mungu anakuona. Kwa hiyo anasema na wewe vaa ufahamu huo huo. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu. You see, unajua twende kwenye Isaya 55, nitakuonyesha kitu kizuri sana kuhusu habari ya ufahamu. Kuhusu habari ya ufahamu. Twende Isaya 55. Mambo yanakaa vizuri. Isaya 55 tutaanza mstari ule wa 50, sorry, Isaya 55 tutaanza mstari ule wa 7. Isaya 55.
Mwambie mwenzio kaa mkao, tunapakua, tunakula vitu vya mbinguni, vitu ambavyo havijagoshiwa, vitu original, tunakula kitu cha kiutu uzima yani. Yaani najua rafiki, haya ndo mafundisho unasikiliza, unakula truth, yani unasikia, unapata. Unajua saa nyingine unaweza ukalambana na ufunuo alafu ukajikuta umetoka nje hata hujui ulitokaje nje. Ndio maana saa nyingine huwa nawashauri watu kwamba ukiwa unasoma Biblia especially umeshaanza kuijua neema, hakikisha umevaa nadhifu. Hata kama umejifunga. Isaya 55 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo anasema vitu viwili hapa. Anasema mtu mbaya ama muovu aache nini? Aache njia yake. Alafu anasema mtu asiye haki, asiye mwenye haki aache mawazo yake. Kwa hiyo anasema acha njia zako, acha mawazo yako. Alafu anasema umrudie Bwana, ndio inaitwa kutubu. Geuka, mrudie Bwana, kutubu hiyo, naye atakurehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atakusamehe kabisa. Sasa huu ndio mchakato tulioupitia wakati tunazaliwa mara ya pili. Tuliacha mawazo yetu kwa sababu mawazo yetu chimbuko lake hayakuwa haki, yalikuwa ni dhambi. Tukaacha njia zetu kwa sababu njia zetu hazikuwa utakatifu, zilikuwa ni za uovu. Tukamrudia Mungu, Mungu akaturehemu, alafu akatusamehe kabisa. Sasa shida inakuja baada ya hapo. Sasa sikia, maana anasema acha mawazo yako, acha njia zako. Anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko wapi? Mawazo yenu. Sasa stop hapo, sikiliza kitu kimoja rafiki. Mungu anasema acha njia zako na mawazo yako. Alafu anakuambia nirudie mimi, nigeukie mimi. Kwa maneno mengine anasema acha njia zako na mawazo yako, kisha nigeukie mimi, upokee mawazo yangu na njia zangu. Kwa nini? Kwa sababu njia zangu na mawazo yangu yako juu sana. Na kwa maana hiyo ukipokea mawazo yangu na njia zangu, maisha yako yatakuwa juu sana. Sasa shida tulionayo, Wakristo wakahubiriwa Injili, watu waliokoka wakaacha mawazo yao mabaya kwa sababu wao sio wenye haki, wakaacha na njia zao mbaya. Alafu hawakuchukua mawazo ya Mungu wala hawakuchukua njia za Mungu. Sasa inakusababisha nini? Inakusababisha kama utakuwa umeacha mawazo yako, ukawacha na njia zako, alafu ukaacha kuchukua njia za Mungu na mawazo ya Mungu, wewe umekuwa mtu wa namna gani? Kwa lugha nyepesi umekuwa taira. You see, unakuwa kituko. Na ndio maana ukikutana na watu wengi waliookoka ni vituko. Mazungumzo yao ni vituko vitupu, tabia zao ni vituko vitupu. In fact wamekuwa kero katika jamii. Kwa nini? Kwa sababu walifanya makosa baada ya kuacha njia zao mbaya na mawazo yao yasiyo haki. Hawakuchukua mawazo ya Mungu wala hawakuchukua njia za Mungu. Na kwa sababu hiyo sasa wamekuwa kituko. Sasa ngoja nifafanue kidogo. Sikiliza. Sasa nitasoma tena, nitaanza ule mstari wa 7 afu nitatiririka mpaka mstari wa 11. Anasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. 8. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichupuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Anamaanisha nini? Anasema hivi, Mungu anasema acha mawazo yako, chukua mawazo yangu. Acha njia zako, chukua njia zangu. Ukifanya hivyo, anasema sasa utakapochukua neno langu litakupa matokeo. Shida tulionayo ni kwamba watu wanachukua neno la Mungu alafu wanaliingiza katika mfumo wa kufikiri wa kibinadamu, mfumo wa kufikiri ambao sio haki, wanaingiza katika njia za kibinadamu ambazo ni ovu, alafu wanategemea kupata matokeo ya Mungu. Huwezi. Ili upate matokeo ya Mungu, sharti kufikiri kwako ufikiri kama Mungu, sharti utendaji wako utende kama Mungu, njia zako lazima ziwe kama za Mungu. Si neno la Mungu linahitaji mfumo wa kufikiri wa kiungu. Ukichukua neno la Mungu ukaliingiza kwenye mfumo wa kufikiri wa kibinadamu unapata kituko. Sasa mimi nilijifunza, nikwambia nimesoma shule ya msingi huko Monduli. Ilikuwa ni mchipuo wa agriculture, kilimo. Na kule tulifundishwa habari ya kitu kinaitwa uzalishaji kwa chupa. Wanasema artificial insemination, kwamba unachukua mbegu ya dume la ng'ombe ambayo iko katika chupa, alafu unaenda unaitumbukiza kwa jike ambayo iko katika siku zake, iko katika hiti wanasema wenyewe. Na kwa maana hiyo ndama anazaliwa. Sasa sikiliza hichi, ukichukua mbegu ya ng'ombe ama ya mbwa, chukua mbegu ya mbwa alafu uende ukatumbukize kwenye ng'ombe, unapata nini? Lazima upate kituko. Hutapata mbwa wala hutapata ng'ombe. Kwa sababu gani? Mbwa na ng'ombe sio jamii moja. Wala ungechukua ng'ombe na mbogo vingeendana endana. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ama ukachukua punda alafu ukachukua punda milia na punda wa kawaida vinaendana. Ama ukachukua chui na simba vinaendana. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba huwezi ukachanganya kwa sababu haviendani. Kwa hiyo kama ambavyo ukichukua mbegu ya mbwa ukatumbukiza ndani ya ng'ombe unapata kituko, ndivyo ambavyo ukichukua neno la Mungu ukaliingiza katika mfumo wa kufikiri wa kibinadamu lazima upate matokeo ambayo ni kituko. Kwa hiyo watu wengi sana na watumishi wengi sana wanahamasisha waumini wao wajaribu kutumia neno la Mungu pasipo kuwasaidia kubadilisha kufikiri kwao, pasipo kuwasaidia wao wafikiri kama Mungu. Kumbuka neno linavyosema, linasema umevua utu wa kale, umevaa utu mpya, badilisha ufahamu wa kwako uwe na ufahamu kama wa Mungu. Ili nini? Ili uwe utu mpya ulioko ndani mwako uanze kudhihirika katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo huwezi, nitarudia tena, huwezi ukachukua neno la Mungu ukaliingiza katika mfumo wa kibinadamu, mfumo wa kufikiri na wa kiutendaji wa kibinadamu, ukapata matokeo kama ya Mungu. Hutapata matokeo kama ya Mungu wala hutapata matokeo ya kibinadamu, utapata kituko. Ndio maana watu wengi waliokoka maisha yao yamegeuka kuwa vituko. Kwa sababu gani? Wamechukua neno la Mungu pasipo kubadilisha mfumo wao wa kufikiri na wa kiutendaji, wakajaribu kulitumia neno la Mungu, na kwa maana hiyo wamekosa matokeo ya Mungu na wamekosa matokeo ya binadamu. Kwa hiyo wamekuja na kitu wanaita mapito. Si mapito ni dalili ya ujinga, ni dalili ya kukosa maarifa, Hosea 4:6. Mapito sio dalili ya kuonyesha jinsi ambavyo uko, sio dalili ya kiroho. It's not nini tunasema sio evidence ya spirituality, sio haidhihirishi ukomavu wako kiroho. No. Mapito inakuonyesha jinsi ambavyo umekaa kwenye ujinga muda mrefu. Maanake Biblia inasema watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na nakuhakikishia magonjwa, umasikini, maradhi na makandamizo na vifungo vya ibilisi vimekuja ili kukuangamiza. Ndicho ambacho Mungu anazungumza, anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hajasema hata wanaangamizwa kwa sababu ya ibilisi, anasema wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Why? Kwa sababu wamekataa kubadilisha namna ambavyo wanafikiri. Wameambia waache kufikiri kwao, wachukue kufikiri kwa Mungu, waache njia zao, wachukue njia za Mungu. Lakini wao walichofanya nini? Wameacha njia zao, wakaacha kufikiri kwao, alafu wamegoma kuchukua kufikiri kwa Mungu na njia za Mungu. Na kwa maana hiyo sasa hawana matokeo ya kibinadamu wala hawana matokeo ya Mungu, wamebakia kuwa na matokeo ambayo ni kituko kitupu. Na hauwezi kutoka kwenye mchapiko huo, na mwambie rafiki yako kwenye mchapiko hautoki mpaka umebadilisha kufikiri kwako, umechukua kufikiri kwa Mungu na ukachukua njia za Mungu. Ukifanya hivyo utaanza kuishi maisha ya juu, maana mawazo ya Mungu yako juu na njia zake ziko juu. Kwa hiyo kwa kuwa umezaliwa kutoka juu, utakuwa na matokeo ya juu. Na muda wetu umetuishia, tutaonana kesho. Tupate mapumziko mafupi, kisha tutafanya maombi, alafu tutakuwa tumehitimisha kipindi cha leo. Hallelujah.
Mimi ninaitwa Alfonsina Yesu Mwaituka.
Ni mwanafunzi wa Yesu Kristo na ninampenda Yesu Kristo. Tangu nimepata haya mafundisho ya Neema na Kweli, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yametokea katika maisha yangu. Kabla ya kupata haya mafundisho, nilikuwa naogopa kifo, nilikuwa na hofu ninaweza kufa usingizini, nikipanda gari nilikuwa naogopa kwamba gari linaweza likaanguka. Kwa hiyo kila wakati nilijaa hofu na nikawa na presha ya kupanda. Presha yangu iliweza kufika hata mpaka 180 kwa 130, lakini unakuta natembea. Baada ya kupokea haya mafundisho, sina cha presha, si hofu chochote, nalala kama mtoto mdogo. Na katika maisha haya ya Neema na Kweli, baada ya kufundishwa, baada ya kuyaelewa, nimeweza kupata hela supernatural mara tatu. Mara ya kwanza nilipata shilingi 475,000, mara ya pili nilipata 1,090,000, mara ya tatu nimepata shilingi 250,000.
Rafiki, baada ya mapumziko mafupi, kama unasema kwamba mimi hakika nimeona nataka kuacha njia zangu mbaya na kuacha mawazo yangu yasiyo haki, nimgeukie Bwana ili anirehemu na kunisamehe kabisa, basi nakushauri ufanye maombi yafuatayo pamoja nami. Na maombi haya hakikisha yanatoka katika vilindi vya moyo wako, hakikisha umemaanisha kabisa. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini kwa moyo wangu wote kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu, naye alifufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ongera. Hebu tuandikie tuombe pamoja na wewe. Ngoja niombe juu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba uvuli wako umzunguke ndugu huyu, wema wako umzingire pande zote, pendo lako limiminwe ndani ya moyo wake. Roho wa Yesu Kristo amuimarishe na kumsimamisha katika wokovu wake. Amen. Basi rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na